Tutaenda katika usomi wetu na unahitaji msomi anisomee Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11. Dada.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminifu.
Ishia hapo hapo dada. Na aibu, anajidharau mbele ya watu. Kwa nini amesimamishwa hapa mbele za watu? Watu ni wengi, halaiki ni kubwa, siwezi kusimama mbele za watu. Akawa anajiona aibu. Usijiokope, wewe ni kielelezo ndani ya jamii. Ukijiokopa tutajifunza nini kupitia wewe?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tujifunze kupitia kwako, inatakiwa tujifunze mambo mbalimbali kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kijana unayetegemewa na Mungu, na wewe ni kijana ambao unategemewa na taifa. Taifa linakusubiri wewe ubadilishane na taifa lako mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuomba uendelee
Katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Na kuomba uishie hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutaenda katika mambo yanayoweza kukufanya wewe kama kijana au wewe kama baba, wewe kama mama kuwa kielelezo. Unakuwaje kielelezo katika usemi wako? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hautakiwi kuwa na raparapa za midomo, unaongea tu mambo ambayo hayahusiki. Unaongeongea tu mambo ambayo hayakuhusu. Why? Wewe kama kijana, jiheshimu, ongea mambo yanayokuhusu. Ongea mambo ambayo ni sahihi. Sio kuongea ongea tu. Kuwa na usemi mzuri, jiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenendo wako wewe kama kijana unakuwaje katika mwenendo? Vijana tulio wengi kanisani mienendo yao ni mibaya, mibovu.
Amen.
Akishafika kanisani hapa anajionyesha kuwa yeye ni mtakatifu. Tukishafika nje si mtakatifu. Ukikutana na mtumishi wa Bwana anatamani ampige kona. Kwa nini amsalimie ule mtumishi? Nifike nimsalimie tena aanze Bwana Yesu asifiwe. Ah, mimi sitaki vya Bwana Yesu asifiwe. Nishazozanga, oya vipi? Safi. Oya, niambie jamaa yangu unasemaje? Vijana tushazoea mambo kama na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana unatakiwa kuwa kielelezo katika usemi wako, mwenendo wako. Kuwa kielelezo kijana mwenzangu. Haleluya. Tuendelee hapo, tunaendelea katika mambo yanayofanya kijana kuwa nani? Kielelezo. Endelea.
13 inasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Amina, ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaambiwa kwamba usiache kutumia karama yako. Lakini vijana walio wengi, vijana tumejaziwa na tumepewa, na kila mtu amezaliwa na karama yake, amezaliwa na zawadi ambayo Mungu aliyompa. Lakini vijana tulio wengi hatutaki kutumia hizo zawadi ambazo tumezawadiwa na Mungu. Tunaziacha tu zinafeli, na ni kitu ambacho sio vizuri. Unataka watu tukuige kupitia nini? Hiyo karama yako ulionayo ndio inayosababisha wewe kama kijana, mimi nikaja nikakuiga. Wewe kama kijana, watu kutoka huko Manyara wapi wakaja kukuiga wewe. Wewe ni mfano wa kuigwa. Unatakiwa uwe kielelezo mzuri ndani ya jamii yako. Haleluya. Wewe kama kijana, mwenendo wako, matendo yako, usemi wako, hata upendo. Vijana wengi tujifunze katika upendo. Pale naita aliruka, lakini naelekea upendo. Vijana wengi tuwe na upendo. Tumpende, yaani umpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wakiniona nimesimama mimi na Hawa na Zabibu wanaona wivu. Kwa sababu gani? Tunapendana.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa mjiige kupitia sisi, tuna upendo wa dhati.
Naam.
Tunapendana, hatuna mambo yale ya kusengenyana kwamba mimi nakuja Zabibu, tumebaki hapa mimi na Zabibu, tunabaki tunamsengenya Hawa. Hatuna kitu kama hicho.
Naam.
Tumebaki mimi na Hawa namsengenya Zabibu, akiwezi kutokea katika maisha yetu.
Amen. Amina.
Fanyeni mambo kama na hayo vijana wenzangu, muigwe, muwe mfano. Mienendo yetu ienende sawasawa na Mungu atakavyo, ienende sawasawa na jamii itakavyo. Jamii itajifunza kupitia wewe. Haleluya.
Amen. Amen.
Tunaenda moja kwa moja katika faida za kuwa kijana mzuri.
Naam.
Faida ya kwanza.
Unapendwa na watu. Ukiwa ni kijana mzuri, unajielewa, ili uwe kielelezo, watu wanakupenda na watu wakikupenda wewe ni kielelezo. Na ukiona umependwa sana na watu, ujue ni kielelezo mzuri. Na ukiona umechukiwa sana na watu, ujue ni kielelezo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, watu wengi wataiga kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hichi nitapenda sana kuzungumzia katika karama zetu ambazo tulizopewa. Hichi nitakizungumza kupitia hapa kanisani. Wengi tunahitaji kuiga kutumia mziki.